Uchumi wa viwanda ni moja ya ajenda serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Dr. JOHN MAGUFULI. Msisitizo mkubwa wa Rais Dr. MAGUFULI ni kuifanya nchi kujitegemea yenyewe katika kuzalisha bidhaa zitokanazo na malighafi ya ndani na kuwezesha soko kutofurikwa na bidhaa kutoka nje ya nchi. Juhudi hizi zinaendelea kuzaa matunda kutokana na kuongezeka kwa wawekezaji wazawa na wa kigeni kuja nchini kuanzisha viwanda. Kiwanda cha UZALENDO kilichopo jijini ARUSHA ni mkombozi mkubwa kwa vijana waliojiajiri katika biashara ya BODABODA, lakini pia ni suluhisho kwa pikipiki zinazotumiwa na vyombo vya usalama barabarani. Mkurugenzi wa kiwanda hiki Chun Jang-yu anaelezea lengo la kiwanda ndani ya miaka 2.
Kampuni zetu itwa UZALENDO natengeneza spare pikipiki, bidhaa za spare pikipiki made Tanzania hapa hapa. Tunatengeneza element aina zote, side cover, mudguard, show ya boxer. Tunahitaji kupanga miaka 2 natengeneza spare aina zote made Tanzania hapa hapa. Zetu kwa kampuni zetu bidhaa ya spare pikipiki, soko zetu is Africa number one.
Kiwanda hiki chenye uwezo wa kuzalisha kofia ngumu za pikipiki na vipuri kwa kutumia malighafi inayozalishwa hapa nchini ni suluhisho la kupunguza ajali za barabarani zinazoharimu maisha ya Watanzania kila kukicha.
Hii ni ndo product mama, naweza kusema hii ni helmet full unavyoziona, tuna produce hapa kiwandani kwetu, ambapo tuna kuanzia material mpaka finished goods tunafanyia hapa kiwandani kwetu. Na inayofuata ni helmet half kama inavyoonekana hapa. Alafu tuna helmet ndogo au helmet ya abiria kama mnavyoiona hapa. Pia tuna baadhi ya product zingine kama mudguard. Mudguard hii ni ya mbele na ukiangalia ina ubora tofauti na zingine mnazozijua nyie. Ukiangalia baadhi ya side nani mudguard zetu unaweza kuzikunja, ambapo nao ukiziangalia hata side cover zetu unaweza kuzibending na zikakubali. Kwa hiyo tunaweza kusema ni durable ukizinganisha na product zingine. Show ya boxer kama mlivyoiona pia. Na tuna baadhi ya electric device ambazo zinapatikana katika pikipiki, naweza kusema. Malighafi tunachukulia hapa hapa nchini. Kwa mfano malighafi zote zinazozalisha hizo spare parts zilizokutajia sita, ambapo zinazotoka katika molding machine, malighafi tunachukulia hapa hapa, ambapo tunachukua material na baadhi ya viwanda hapa hapa nchini tunakuwa tunaagiza. Baadhi ya uzalishaji ni mkubwa, ambapo almost tunaweza kuzalisha nchi nzima, kwa sababu kwa siku, I mean masaa 24 tunaweza kutengeneza. Kwa mfano spare parts ya helmet tunaweza kuzalisha sio chini 2000.
Uwezo wa kuendana na kasi ya uchumi wa viwanda ikoje?
Kasi kubwa tunaonyesha ni tuko pamoja na rais na tunamwonyesha kuwa sera ya viwanda pia bado tunataka kwenda navyo, hivyo tunataka kujumuika naye katika kila idara na kwa kumuonyesha kuwa tuko naye pamoja, ndio maana tunataka kuzalisha bidhaa za hapa nchini kwetu. Tunataka kutoa ile nadharia ya kuoda tuseme import bidhaa kutoka nje. Hapana, hiyo tunataka kuzuia.
Lakini nini changamoto inayoleta vikwazo katika ufanisi wa uwekezaji?
Hata ila license ya TBS ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo ukija kuangalia hii changamoto inakuwa ni kubwa. Kwa hilo mimi naweza kusema ni changamoto moja kubwa sana. Na changamoto nyingine ipo katika elimu. Naweza kusema serikali bado haijatia mkazo katika elimu ya usalama barabarani. Naweza kusema wanakuwa na deal sana na magari, hawaangalii elimu ya BODABODA. Naweza kusema kwa sababu ukija kuangalia kuna ule tunaweza kusema ni mapuza madogodogo. Tunaamini kuwa BODABODA sometimes wako wengi wanatembea hawana helmet za pikipiki, lakini unaweza kukuta traffic anapita naye anamwangalia tu, lakini ampi ule msitizo mkubwa wa kumkamata, au kuna baadhi ya sheria zinakuwa haziwalindi vikubwa.
Martin Komba, meneja masoko wa kiwanda cha UZALENDO, anaelezea mipango kufikia soko katika maeneo mbalimbali nchini.
Na tunawaelekeza kama tunavyoelekeza na tunapiga element chini, tunawaambia kabisa sisi element zetu ni bora na ni salama kwa kila kitu kiko sahihi. Sawa, sasa tulikuwa tunaomba kitu kimoja kwa wafanyabiashara, wanatuelekeza kuna matatizo kidogo yao yanatokea, lakini haina shida, tunarekebisha sisi kama kiwanda. Sawa bwana. Sasa tunachokihitaji kikubwa sisi kwa Tanzania hii, hizi element tuweze kukamata katika mikoa yote ya Tanzania na tufanye tupate soko kubwa.
Naeli Ndosi. Niko hapa kwenye mashine naweka ribiti. Nikishamaliza hapa naweka mezani, tavalishwa poya ndani. Wapoe anampa yule pale anafunga masikio. Masikio anampa yule anatengenezea vizuri. Pia naweka kwenye mifuko, inakuwa tayari kwa kupeki, tayari kwa kuuza.
Mkoa wa Arusha umejipanga kiasi gani kwa mazingira ya kuvutia wawekezaji na kuondoa vikwazo?
Mkoa wa Arusha tumejipanga kufanya shughuli mbalimbali za kuhakikisha kwamba mpango unafanikiwa katika ile ufanisi wa hali ya juu sana. Kwanza tumeunda timu ambayo huwa inafanya ziara kwenye viwanda na kutazama changamoto zile ambazo zinazowakabili na kuweza kuzitatua. Lakini vile vile mkoa kama mkoa kwa kushirikiana na TARURA pamoja na TANROADS inajitahidi kwa namna fulani kuweka mazingira mazuri hasa miundombinu ya barabara kuhakikisha kwamba barabara zinapitika wakati wote. Lakini vile vile katika masuala ya umeme tunajitahidi sana kwa kushirikiana na TANESCO kuhakikisha kwamba umeme unapatikana kadri iwezekanavyo katika viwanda ili kuweza kufikia malengo ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda.
Hii ni Tanzania mpya yenye mwelekeo angavu kufikia uchumi wa kati mwaka 2025.